Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia hapa, niko katikati ya mtaa wa Shunu, kata ya Nyahanga, manispaa ya Kahama, wilayani Kahama, mkoani Shinyanga, ambapo wananchi waandamana na kufunga barabara baada ya ajali kutokea.
Mimi jina langu naitwa Mwita Chacha Alex. Lakini kiukweli sisi wananchi wa Shunu tuna machungu sana. Tena machungu aliyopo yako mpaka ndani ya moyo, hatuongei tu machoni. Madereva wa mabasi na tata hao ni madereva ambao wanaondoa sana uhai wa wananchi. Wananchi na bodaboda wanaondolewa sana uhai. Kwa hiyo sisi kama wananchi wa Shunu tunahitaji sheria na haki ifuatwe. Kwa hiyo tunatoa maombi yetu kwa viongozi wa serikali wa juu zaidi kuliko hao waliopo hapa na waliofika hapa. Dereva akivunja sheria akagonga mtu akafa, kigezo isiwe leseni, kwamba kisa ana leseni atoe shilingi.
Kwa kuwa niko nanyi, nitasema nifike, nione changamoto, niwasikilize, lakini nisiondoke mpaka tupate utatuzi wa hii changamoto. Tumeelewana eh? Serikali Dr. Samia Suluhu Hassan imeelekeza na hususan Mheshimiwa Rais ametutuma sisi wawakilishi wake kuja kwenye maeneo yote ambayo ametutuma kuja kusimamia yale ambayo ameyaelekeza, utekelezaji wa miradi, lakini na utatuzi wa changamoto za wananchi. Hili ambalo limetokea leo ni jambo ambalo linazoeleka. Tunaelewana eh? Moja, tunapata changamoto na uwepo wa madereva ambao hawafuatilii kanuni na sheria za barabarani. Tunaelewana eh? Kwa lugha nyingine tunawaita madereva wazembe. Ndani ya wilaya ya Kahama hatuko tayari kulea au kuficha madereva wazembe. Tunafuatilia, anakamatwa na tutamfikisha kwenye mikono ya sheria. Lakini la pili, Kahama imeendelea kukua. Wakati huo huo tunaosema kwamba tunafuatilia madereva hao, hatungojei mpaka tahadhari au ajali itokee ndio tuwakamate. Yako yale ambayo lazima yafanyike kama tahadhari. Tunaelewana eh? Kwa hiyo iko haja ya uwepo wa matuta kabla ya zebra na baada ya zebra. Tuko pamoja? Kwa sababu tunaweza tukasema kwamba hatuko tayari na madereva wazembe, lakini itakuwa kila siku tunawakamata baada ya wao kugonga watu, hatunakuwa hatujatatua changamoto. Wenzetu wanakuwa wanalipo, hautakiwi kwenda kugharimu maisha ya mtu yoyote. Tuko pamoja? Kwa hiyo leo niko hapa kama mkuu wenu wa wilaya, kama mwanakahama, na ninaungana na nyie kuhakikisha kwamba wenzetu wa TARURA na TANROADS wanakuja hapa, kazi naanza, njoo niondoke. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mimi hapa niko na nyie na sasa la Lumombo nimelipokea, lakini linalowezekana leo lifanyike leo. Nisingependa kuwa muongo, mimi sio muongo, maana hapa nitasema nichukue eneo jengine na jengine na jengine, alafu niseme kwamba nimepokea naondoka nayo. Hapana, zege halilali. Tunaanza na leo lifanyike hapa hapa, sawa? Umeelewana eh? Dr. Samia Suluhu Hassan oi! Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Haya ndiyo ambayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya awamu ya sita unazungumzia Nyaishozi, mimi nazungumzia kujenga haya matuta leo. Ya Nyaishozi tutapeana, Nitaondoka nayo. Sina mafundi wa kutosha wa kujenga hapa wakaenda kwa siku hii hii moja, sawa? Tunazungumzia la leo hapa, tunaelewana eh?
Asante. Majina yangu naitwa Elena Samson Bundala, ndio diwani wa viti maalum manispaa ya Kahama, natoka Shunu, hapa ni nyumbani. Kwanza nianze kwa kusikitika sana. Sidhani kama ni tukio la kwanza. Haya ni matukio ya mara kwa mara yanatokea kwenye barabara letu. Wananchi wangu hawana amani. Tulishawahi kuzungumza kwenye mkutano wa mkuu wa wilaya, tukaelekeza tunaomba tuwekewe bamsi, tuwekewe hizo alama za barabarani, lakini ni changamoto. Mimi mwenyewe binafsi nilishapiga mpaka mkoa wa TARURA, lakini halikufanyiwa kazi. Kiukweli kwa siku ya leo tunaomba ili swala lifanyiwe kazi, na ndio maana unaona wananchi hawa hawataki kuondoka hapa mpaka waone kieleweke. Wako tayari kulala hata barabarani. Mimi niombe mamlaka, nimuombe mkuu wa wilaya, niombe viongozi wote waliofika hapa, ili swala lichukuliwe kwa uzito wake. Ikifika jioni, changamoto ni kubwa sana. Watoto wanaotoka shule, watoto wanaoenda sokoni, sisi wakina mama tunapita tunakimbia. Hawa watu wa magari wanadharau sana. Wanapofika hapa hawasimami, wanapita moja kwa moja. Mimi niseme kwa sababu mkuu wa wilaya yuko hapa, tunaomba swala letu lisikilizwe na litekelezwe. Hatuna maneno mengi, tunaomba mabamsi tu leo leo yawekwe basi.
Jina yangu naitwa Frank Charles, ni mkazi wa kata yetu ya Nyahanga, mtaa wa Shunu. Kilichotokea hapa nafikiri ni tukio lililotokea, tukio la ajali. Imetokea tukio baya kwa kweli. Ibarabara hapa kuna zebra, maana kuna kizuizi ambacho kinahakikisha kinazuia magari ili watu waweze kupita, vipofu, viwete na watu kadhalika, na hata na walevi. Lakini cha ajabu kinachotokea, madereva wetu wanaopita katika barabara hii kwenye zebra hii wanapita na mwendo kasi. Kwa hiyo tumejitahidi, tumezoa maiti, tumekuwa na majeruhi katika mtaa wetu wa Shunu mpaka tumechanganyikiwa. Sasa kwa hiki leo wananchi, unapoona umma huu wa wananchi, imefika hatua wamechoka, wameumia, na ndio maana mpaka hapa tulipo wameitwa makamanda wa polisi wapo hapa, kuna mkuu wa wilaya yuko hapa. Lengo na dhumuni ni kuhakikisha tunapata usalama wa wananchi wetu waliokuwepo hapa. Kwa hiyo mimi ninachoomba, ndugu waandishi wa habari, mtakapokwenda kuzirusha taarifa hizi, wananchi hawa wote wanahitaji kuwaona wananchi wenzao, kwa sababu ndiyo nguvu kazi kama kushikamana na wananchi. Mimi tunachohitaji, tunahitaji zebra, lakini mkuu wa wilaya ametutia moyo kwamba bamzi na zile taa, lakini mkuu wa wilaya katueleza hapa. Sasa hizi tunahitaji mtoke hapa na nyie pia mkiliona kwamba anatuletea nini, anatuletea bamzi. Lakini kisha leo hii sasa ndio tunasisi tuko hapa, tunahitaji tuzione hizo bamzi zikija. Ndio ndilo ambacho tunaleta waandishi wa
Mkazi wa Shunu. Kwa kweli kwa tukio lililotokea kwa siku ya leo tunasikitisha sana na tumechoka. Kila siku tuna watu wanakufa, wanapoteza maisha. Kwa kweli tunaomba serikali tusaidie kuweka bamsi hapa. Tumechoka kila siku kulia.
Kwa kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia mawili matatu kutokana na tukio ambalo limetokea muda huu la ajali ya mwenzetu ambaye hatuwezi kujua amepata ulemavu au ndo amemaliza mwendo. Kitu ambacho kinasababisha maendelezo ya ajali hii ni changamoto ya madereva. Unaposema madereva, ni madereva wote wanaotumia vyombo vya moto. Baadhi yao wamejiona kuwa wako juu ya sheria, matokeo yake wanashindwa kuheshimu sheria. Leo hii ni kivuko ambacho tumeona ndio fursa ya sisi kuvuka kwenda upande wa pili, lakini bado tumekuwa hatuna uhakika wa usalama wetu. Matokeo yake ndio ajali imetokea nyingine ambayo imepelekea wananchi wakazi wa Shunu kuamua sasa kufunga barabara, lakini wamekuja askari polisi, amekuja mkuu wa wilaya, wananchi wamefungua barabara, mazungumzo yamezungumzwa, mkuu wa wilaya amesikiliza kilio cha wananchi na ameahidi kuweka bamzi hapa. Ila mimi nilikuwa naomba bamzi hilo lisiendelee kuwa hapa, hata pia linahitajika maeneo ya Nyaishozi kwa ajili ya usalama wa watoto wetu asubuhi wanapokwenda shule na wanapovuka kutoka shule, maana ajali hizi sio mchana, na kuna wengine usiku unakuta asubuhi tu Mnaambia fulani yuko hospitali aligongwa, hamjui amegongwa muda gani, lakini kutokuheshimu sheria. Lakini pili, pale Lumambo ni eneo hatarishi. Kwa hiyo tunaomba serikali wabuni kwa hela yoyote, hata kwa mapato ya ndani, watanue kama sehemu zingine. Kule pembeni kuna eneo la buffer zone, hifadhi ya barabara, mkono wa kulia na kushoto. Kwa hiyo haya magari kuliko kupakilia hapa katikati, watanue kule, wakwangue, waweke mola, gari ziingilie kushoto, zinazotoka Masumbwe zishushe kule ziingie mjini, zinazotoka mjini ziingilie kulia zishushe zipandishe kwenda Masumbwe, ili hapa pa katikati pabaki wazi na kuweza kuweka usalama wanaotumia barabara kwa miguu na kupita. Pamekuwa na penyewe pana changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa nashauri hilo, lakini pili nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa wilaya kwa maamuzi aliyoyachukua ya haraka, lakini pili niwapongeze polisi ambao wamekuja kwa ustaarabu na wakaweza kukaa na wananchi vizuri na wakawazungumza nao, na mwisho wa siku tumepata maamuzi ya kuweka bamzi hapo. Yangu hayo machache, asante sana.